Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tatu kukutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU. ZUCHU ameamua kuonyesha jeuri ya pesa. Ameamua kuonyesha jeuri ya pesa kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ameweza kuposti video akionyesha mabulungutu ya pesa akiwa anayapanga. Binti sasa hivi yuko vizuri, ndio maana ameweza ku afford mpaka kununua renji, bonge la ndinga, bonge la gari, gari moja safi, gari la gharama kwelikweli, kwa sababu pesa sasa hivi ipo. Mziki unalipa, na kuonyesha kwamba unalipa ni matokeo ya pesa ambazo wanakuwa wanatuonyesha hawa wasanii kila siku. Leo atakuonyesha yuko na milioni 200, kesho ataonyesha milioni 10, kesho ataonyesha, kwa manake wako vizuri sana. Lakini watu wanasema kwamba hizo pesa anapewa na DIAMOND kwa sababu hatuoni anafanya show, lakini pia kuna digital platforms zinalipa jamani. Kwa ukiona hivyo huenda pia DIAMOND anahusika kumpatia pesa kwa sababu ni mali yake, ni pesa yake, ni shemeji yetu. Kwa hiyo lazima DIAMOND pia awajibike kuweza kumgharamia shemeji yetu, asiwe na shida, asiwe analialia mara si njaa mara nini. Diamond akisema tu kwamba una shida gani baby yangu, akisema kwamba niko na shida milioni 10, asema just a minute, subiria siku dakika moja tu, hela inaingia kwenye akaunti yako chap mara moja. Kwa hiyo pesa ipo jamani. Mkiambiwa mfanye kazi kwa kujituma, mnaanza kusema kwamba oh, mara si nini nini, mara mimi nataka nilale. Sasa wenzako wakaanza kuposti video za mapesa, msionee wivu. Sasa tuangalie kwanza video ambayo ZUCHU ameweza kupost kwenye page yake ya Snapchat, akionyesha anapanga pesa kwenye kabati. Yuko vizuri sana, yuko vizuri sana. Wakenya wanakuambia hiyo ni shilingi 2000 ya Kenya. Wakenya wana mambo kwa kweli, wanaonaga pesa yao ina thamani sana. Ingekuwa ni term of dollars sasa ingekuwa sisi tunatukana kila siku. Lakini kwa sababu na nyinyi mnatumia tu ni Kenya shilling, japokuwa ina thamani kidogo kuliko za kwetu, ila msio mnazilinganisha. Unakuta mtu anamshikilia milioni 10, let's say ana milioni 10, alafu anajitokeza Mkenya sio kwamba hiyo ni shilingi 5000 ya Kenya. Jamani, 5000 ya Kenya sawa na milioni 10 ya Tanzania. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mtu angalia kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kumepostiwa ya ZUCHU kimuonyesha anapanga mamilio kwenye kabati.
Hii marupurupu mshahara ukitoka itakuwaje? Marupurupu niache, mshahara unakuja. Wewe lete, ongeza 60. Haya, yatumia marupurupu, mshahara unakuja. Hii marupurupu mshahara ukitoka itakuwaje? Marupurupu niache, mshahara unakuja. Wewe lete, ongeza 60. Haya, yatumia marupurupu, mshahara unakuja.
Kama kuangalia, awasema kwamba ZUCHU aonyesha jinsi ambavyo anapanga mabunda ya pesa kabatini kwake. Awasema kwamba maombi ya Saidi chochote zaidi ya kupokea muda wako, wewe angalia Insta story yangu. Wasema hapo Van Damme kaingia usiku kuchukua chake, aanze kulalamika eti oh, majambazi wanaonea sana. Unaposti video, unaweka pesa zako kuonyesha walimwengu. Wakija majambazi kuiba pesa zako uanze kulalamika, wakati wewe mwenyewe umeonyesha watu kwamba una pesa, una milioni 10, umeposti, unaposti kabisa, unaziweka ndani. Majambazi wakija pale uanze kulalamika. Yes of course, unajua sometimes pia sio vizuri tu jamani, kuonyesha pesa kwamba wewe una pesa, kuonyesha kwamba wewe tunajua, unajua ni bora tu ibaki kwamba DIAMOND huwa ana pesa. Hata kama hauna, watu wataamini una pesa. Bora tu ibaki fulani ZUCHU huwa na pesa. Hata kama hauna, watu wataamini tu una pesa. Ibaki hivyo. Au wengine wanabishana kwamba huyu jamaa ana pesa, lakini kwa unaposti unaonyesha kabisa unaposti mapesa, unaweka mapesa, basi hapo inakuwa kwa kweli unatafuta unachokitafuta. Unatafuta unachokitafuta. Alafu tatizo mwizi akija huaga hataki masiara kabisa. Anafika anakuambia leta zile pesa ulizokuwa nazo mchana. Ukileta ubishi unakula risasi ya mguu. Jamani, sio vizuri kutangaza una pesa hata kama kweli unazo, ifanye kuwa ni siri yako. Jamani, watu sio wazuri, watu sio wazuri. Wasi kwamba ukweli ni kwamba wasanii wetu bado ni washamba.
Ndio maana Wamarekani show zao wanaingia Wakenya watatu na Wabongo watatu. Wasema nilijua haters lazima wakasirike. Kwani jamani kuposti mtu pesa si ni za kwake? Nawe tafuta za kwako. Acheni makasiriko, msiwachukie bure watu pasipokuwa na sababu maalum. Wasema huo ni ushamba. Wenye pesa matajiri wakubwa kama kina Mo, Dangote, Bakhresa na wengine wengi hajawahi kutuonyesha wakihesabu pesa. Tunavyojua sisi pesa zinakaa benki, sio nyumbani kwenye makabati. Na ninyi ni washamba tu. Ushamba wenu mnawasifia eti wana pesa. Hawana pesa hawa, wana vipesa vya kutumia tu. Huwezi kuwa na pesa ukaanza kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii kiasi hiki. Hiyo sio akili. Yaani kwanza unakuwa na akili matope. Wabadilike kwanza. Wasema siku atakavyovamiwa na majambazi wataanza na hayo makabati. We mwache tu wajionyeshe mtandaoni kwamba ana pesa, akizania ni sifa, wakati ni hali ni ngumu mtaani. Watu hatuna pesa, alafu wewe unajifanya una pesa. Wasema kwamba msanii anafunga hela za rubber band zote hizo. Hela kutoka benki huwa zinafungwa, hazifungwi na rubber band jamani. Hizo pesa ni za kukusanya kwenye vikoba. Hana pesa huyu. Wasema kama mkija kuvamiwa majambazi msije kulaumu serikali. Wasema ingekuwa ni dola hapo ningekubali, lakini hizo pesa zenyewe za Tanzania hapana, za kawaida sana, sio nyingi. Wasema alafu watakuja kuomba msaada wa connection ya mganga wa Sumbawanga. Wasema mpaka wavamiwe ndo watajifunza kuwa waliotangulia mbele za haki walikuwa pia nao ni watu. Wasema hebu njoo uchukue mwingine huyu hapo, mfundishe kuwapa pesa zinahitaji heshima. Huyu anajifanya na pesa, mwacheni chumalete waje wapite naye. Wasema kutamanisha majambazi tu jamani, wakivamiwa waanze kulia. Sio vizuri jamani, acheni kuonyesha hizo shofu za kijinga. Unaonyesha una pesa wakati wengine wanalala njaa. Wasema nipeni connection na mimi jamani nipate pesa. Wasema hizo pesa ni ngapi kwa Kenya? Wasema kati ya watu wanaoishi maisha magumu ni hawa wasanii. Wasema kwamba haya maisha haya da, ipo siku nitazipata na mimi. Tuseme inshallah. Wasema ila Zuchu akiamua kukela huwa anakela kweli kweli. Wasema kwamba sauti kama hii Mondi karogwa ise. Wasema huu sasa ni ulimbukeni uliopitiliza. Wasema nilitaka ni comment ila namsubiri mwanasheria wangu akifika tu nitatia neno zito sana hapa na mimi juu ya hawa wasanii wetu wanaopenda mambo ya show off. Wasema jamani, si unisaidie tu na mimi japo milioni 3 Zuchu nitimize ndoto zangu. Wanasema kwamba okay, tushapona anapotunziaga pesa. Na muda si mrefu tutakuja kukutembelea Zuchu tukitaka chochote. Wanasema kwamba maskini akipata alikuwa anasifiwa hapendi show off, lakini sasa hivi ni hatari kweli kweli. Wanasema kwamba fahamu mambo yanaongeza utamu kwenye mahaba. Okay, wanasema kwamba milioni 25 wala sio pesa nyingi sana hizo, pesa ndogo sana. Wanasema kwamba yeye anatafuta kiki, tupo busy na single again. Anatafuta kiki, si tuko busy na mziki mzuri. Wanasema kwani kuna ulazima gani hadi rekodi video? Kweli pesa mwanaharamu. Huu ni ulimbukeni, lakini akija kuibiwa aanze kulalamika majambazi wana roho mbaya. Sawa, ninyi mnazo, endeleeni kuposti sana tu, lakini kumbukeni kuna watu wana hali ngumu, wanalala njaa, alafu nyie mnaposti pesa hizo. Jamani, kama unaweza kusaidia, wasaidieni watu ambao wanahitaji. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, weka comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwenye kitabu tunapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily.